Vitu unatakiwa Mungu akupe ni neno lako. Hili unalisikia tu linaingia moyoni. Mwanangu, unasimama nalo hilo, linabadilisha maisha. Linabadilisha maisha. Linageuza vitu. Linabadilisha vitu. Kwa hiyo unakuwa na hilo neno, kwa ana huduma ya kufunua. Alafu namba 3 anasema Roho anafunua utukufu wake. Nimekueleza nini maana ya utukufu. Huwezi kumtumikia Mungu bila utukufu. Huwezi kumtumikia Mungu bila ufunuo. Huwezi kumtumikia Mungu bila neno. Ni uongo. Huo ndio ukweli. Yeah. So, yani tukose vyote lakini tusimkose Roho Mtakatifu. Kwa sababu tukishampata Roho Mtakatifu tutapata na zile branches zake. Tutapata na kazi zake, na faida zake, matunda yake, na karama zake, na vipawa zake. Zote tutazipata. Kwa katika vitu ambacho huwa nakwambia sometimes, katika vitu ambavyo as a church unapaswa usiache kuomba kwa Mungu ni roho ya ufahamu na kuombea nafsi.